Neno linaitwa mwanamke atamlinda nani? Atamlinda. Hili ni neno lenye upana mkubwa sana. Kumlinda mtu mwenye ndevu, mtu mwenye kitambi. Kuna wengine wamebarikiwa, yani ana vyote, ana mwili, ana kitambi, ana midevu, yani ana sauti, anatisha. Alafu ukijiangalia wewe ni mdogo, una kamwili kadogo kadogo, lakini bado Mungu amesema mwanamke utamlinda. Imagine, kuna wakati ukija kibinadamu unajiuliza, hivi namlindaje hii njemba, nailinda vipi? Lakini tukirudi katika maandiko, Mungu ameshaniambia nitamlinda. Amenipa uhakika na amenipa go ahead ya kunini. Kama amenipa go ahead ya kumlinda, namlindaje? John, maandiko yamesema nitakulinda. Njia ulizozianzisha haziko sawa. Sasa kukulinda kwangu, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Ulipita kwa nani? Hata suruali hii, ona, ona, ona. Mkanda hata hujafunga vizuri. Wewe kuna sehemu ulienda? Eh? Sinaongea na wewe, mbona unijibu? Ni mwanaume likiburi hili. Jamani, hatulindi hivyo. Hatulindi hivyo. Maandiko yanasema kinywa cha malaya ni nini? Ni shimo refu. Tena shimo lenye hatari. Wewe unafikiri kinywa hicho cha malaya ndio hicho? Ulikuwa wapi? Wewe, unafikiri ni hivyo? Hey. Naomba kiti. Hichi sasa ndo kinaitwa kinywa cha malaya ni shimo refu. Don't go back, come here. Hey. Yaani simama tu pale. Kiasi ukisikia tu ngenge mlango. Huyu binti sasa anaitwa malaya. Kwanza kama gauni au lilikuwa limekaa vibaya anajiseti. Sawa. Halafu na mwendo anabadilisha. Anafungua mlango. Hey baby. Oh, baby, I missed you. Oh baby. Wapi? Baby, saa 8 usiku jamani. Usichelewe tena. Karibu. Kata. Pole mume wangu. Jamani. Umechoka. Pole pole. Pole baby, pole. Pole baby. Okay. Sasa baby, wakati hujarudi hata kula nilishindwa. Sikuweza kula mwenzio. Kwa nakusubiri wewe. Alafu hey, hilo ndo shimo refu mama. Sio kelele. Yaani hilo ndo hatari, hii ni hatari. Yaani jamaa anaanza tu, unajua bwana. Alafu yule rafiki yangu John yule mbaya sana yule. Huwezi amini. Leo kaniitia mwanamke. Tukanikalisha mpaka saa hizi. Lakini sasa mke wangu nisamee.
Nisamee sana, yani nakukosea. Ila wewe ni mtu sahihi sana, Nakupenda mke wangu. Pia kuna hela inaingia kesho. Biashara ile nilifanya na fulani kesho ndio inaingizwa. Kwa hiyo ikiingia, nilikuwa nawaza kwamba ulisema unataka kununua dhahabu mpya. Bei gani?
Milioni 2.
Kena ile nywele imechoka na kuongezea sawa. Hivi huyu mtu hata kama ana mabaya anafanya, nafsi yake itamsuta. Inamsuta, atafanyaje? Ataacha. Atabadilika. Ila ukianza zama hapa ukaweka step kwamba wewe habadiliki, kupigwa utapigwa na hakuna sehemu mtaenda. Mwanamke atamlinda mwanamume, ndo hiyo. Kuanzia leo tusiwaseme malaya wanaiba. Malaya wanatumia tu tekniki nzuri. Hivi unajua yule mwanamke ambaye alienda akamdondokea Yesu kwenye miguu, yule alikuwa ni professional malaya. Alikuwa anajua namna ya kumhendo mwanaume. Akajua tu yani kumtendea mema mwanaume, hata akajisahau akamtendea na Yesu mema. Lakini kwa sababu Yesu yeye alivyotendewa mema hakuwa kama wale wanaume wengine waliokuwa wanatendewa mema alafu wanalala naye. Yeye alivyotendewa mema aliachilia msamaha ndani yake, akaachilia kumbadilishia maisha, akaachilia kufanya makubwa katika maisha yake. Kwa hiyo kumbe tuna uwezo hata sisi tukadeka. Sawa, wewe huna nywele ndefu, una kipilipili kama mama IPM hapa. Yaani nimejitahidi mimi jamani, Lili, nimejitahidi zikue, labda nitamfuta nazo wapi, azikui. Weka tu kitambaa ndani, ufute fute, mpake vimiguu vyake mafuta, mkande kande, mnini. Hakuna siri utaacha kupewa. Haipo siri utaacha pewa. Ukienda kufanya leo atashtuka. We nini hichi? Kwa sababu hajazoea, sio mambo yako. Mwambie tu tulie, zile ibada sio za bure. Kuna vitu tunajifunza, vumilia, kuna vingi utaona. Calm down babe, calm down. Bado mbona hujaona bado? Tulia. Atasema ndio hivyo. Shangilia Yesu kwa makofi.